Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hapo. Majeshi,
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yakipiga majeshi
yanaua kabisa.
Na leo
yanaua.
Sasa mimi nikuombe ukae. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo. Tumetembelewa na maaskofu. Biblia inasema miguu yenu inapokanyaga mahali hapo nimewapa pamefanyika kwa mateka kwa ajili yenu. Haleluya. Sasa wapo kwenye mji mkuu wa Tanzania, makao makuu ya nchi. Iko habari njema. Amen. Na nisichukue muda mrefu sana, nitumie nafasi hii kuwapa nafasi wajitambulishe, alafu askofu aliyeandaliwa kwa ajili ya kutuhudumia neno la Mungu atatuhudumia kwa neno la Mungu.
Yako hapa majeshi.
Ona kama wamepoa majeshi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yakipiga majeshi.
Yanaua kabisa.
Mimi naitwa Askofu Basili Kashumba, askofu wa jimbo la Arusha. Ninawapenda sana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yakipiga majeshi.
Yanaua kabisa.
Mimi naitwa Bishop Kereti, ni askofu wa jimbo la Mara na sisi tuko pale Musoma. Imependeza Bwana tuwepo hapa leo. Mungu awabariki.
Amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Amen. Kwa majina naitwa Askofu Edwin Mwandimo, mimi ni askofu wa jimbo kuu la Mbeya. Mbeya tunawapenda. Karibuni sana Mbeya, ukishakuwa shwari tunawakaribisha. Naona mmoja alishafika majeshi ya Bwana Mbeya na Gamalieli si yuko hapo, alishafika Mbeya. Basi bila kupoteza muda, naomba simame juu wakati nakwenda kukaribisha mtu ambaye Mungu amekusudia kusema na sisi ufufuo na uzima hapa Dodoma siku ya leo, makao makuu ya nchi. Hebu ongeza makofi makubwa kama unabarikiwa. Tangu zamani za manabii mpaka leo, Mungu anapotaka kuongea na watu huwa anatumia watu. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Amen, amen. Na leo tunaye mtu ambaye Mungu amekusudia kusema na sisi mchana wa leo. Naomba namkaribisha mtu ambaye amekusudia mchana wa leo anapokuja mbele, tumpigie Yesu makofi makubwa.
Ukiwa umesimama basi funika macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wakati huu, ni saa ambayo umekusudia kwa ajili yetu, na sisi tuko tayari kupokea kutoka kwako. Asante kwa sababu ya kila mmoja mmoja uliyetupa neema mchana wa leo. Asante kwa sababu adui ameshaanguka na utukufu wako umeshainuliwa. Naomba Bwana mioyo yetu ifunguliwe kukusikia wewe na kuyaishi kwa ajili ya kusudi la jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Majeshi, majeshi. Mimi kwa jina naitwa Askofu Eldadi Petro Mtego kutoka kule Pugu, Dar es Salaam. Amen.
Amen.
Mimi nawapenda, tumefurahi kupata nafasi kwa pamoja, na leo tutajifunza tena na tutasonga mbele. Amen. Somo letu mchana wa leo linasema ilishakamilika mbinguni.
Hallelujah.
Tuone nini ilikamilika mbinguni. Tuone baadhi ya mambo ambayo kwanza mbinguni yalikamilika, halafu duniani yakawa hayajafika, lakini mbinguni wakawa yanaonekana. Niwaletee salamu za baba yetu wa mahali hapa, anawapenda, anawasalimia, anawaombea, yuko pamoja nasi. Amepata tu dharura kidogo, lakini angekuwa pamoja nasi mahali hapa.
Amen.
Amen, amen. Pokea salamu kutoka kwa baba yetu.
Amen.
Daktari Eric Ainea Shoo anatupenda baba yetu. Siongeze makofi kwa baba.
So ningefanya kosa kubwa sana. Sawa, sasa twende Isaya ngapi? 7:14. Si tumefika wote pale? Haya, tusome pamoja sasa mstari wa 14 pale. 2, 3. Ehe. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Hili analiongea nani? Isaya. Isaya anasema Mungu atawapa ishara, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, na jina limeshapatikana ni nani? Imanueli. Hii ni ishu ya wapi? Ya mbinguni. Kwa mbinguni imekamilika kwamba kuna bikira atakuja, huyo bikira atazaa mtoto na hatazaa mapacha. Malaika amesema hatazaa nini?
Mapacha.
Atazaa mmoja na sio wa kike.
Mwanaume.
Majeshi, majeshi, tuko pamoja?
Amen.
Kwa tunaona mbinguni Isaya anaona jambo kwamba jamani, mimi naona bikira atazaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo duniani wapende wasipende, watake wasitake, walie wasilie, atazaliwa, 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 atazaliwa. Kwa nini atazaliwa? Kwa sababu mbinguni imeisha.
Ishakamilika.
Tuko pamoja? Mbinguni ifanye nini? Huku lazima ifanye nini? Warozi waroge warogavyo, imeisha. Tuko pamoja?
Amen.
Majeshi, majeshi, Sogea sura ya 9 sasa, tuone mechi inaendelea.
Majeshi ya Bwana.
Kumbe ili jambo litokee huwa linaanza kukamilika mbinguni. Sura ya 9 tumefika pale.
Amen.
Mstari wa 6. Anasemaje mstari wa 6? Yule mtoto sasa aliyemuona Isaya sasa.
Azaliwa sasa.
Majeshi, majeshi. Tunaendelea tu. Movie inaendelea. Ehe. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ehe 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 ehe
Shauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Juu ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho.
na amani kamwe. Tuko pamoja?
Amen.
Yule mtoto aliyemuona anazaliwa na bikira, saa yake imefika. Anasema jamani, niliwaambia kuna bikira tazaa mwana. Sasa yule bikira nimeona sasa mtoto mwenyewe anazaliwa sasa.
Anazaliwa sasa.
Majeshi, majeshi, tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme utakuwa wapi?
Majeshi ya Bwana begani mwake.
Begani mwake. Hayo kumbuka, bado ishu iko wapi? Mbinguni bado. Amen.
Amen.
Je, familia na ukoo nao tokea nao ulionekana mbinguni? Sura ya 11, sogea pale. Picha inaendelea. Isaya hiyo hiyo. Sogea sura ya 11. Twende mahala pale. Inasemaje mstari wa kwanza? Tutasoma mstari wa kwanza hapo tuone vizuri mpaka mstari wa pili. Anasemaje mstari wa kwanza?
Basi
Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese.
katika
Ehe, na tawi litakalotoka katika mizizi yake.
mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana
Ehe. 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 Eh. Eh. Ehe. Ehe. Na furaha yake, tuendelee pale. Ehe.
itakuwa katika kumcha Bwana,
Itakuwa katika kumcha Bwana. Ehe.
wala hatahukumu kwa kuyafuata
Ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atahukumu maskini, naye
wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, ya kinywa chake, kwa fimbo ya kinywa chake.
kwa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya nini? Ya nini jamani? Kinywa chake kina fimbo, anapiga kwa fimbo ya kinywa chake. Yaani kinywa chake kina nini?
Kina fimbo,
Kina fimbo, inapiga dunia. Ehe, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake. Ehe,
kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya, kwa wabaya, kwa pumzi ya midomo yake.
na kwa pumzi ya midomo yake atawaua nini? Wabaya. Kwa pumzi ya midomo. Akitamka wabaya wameisha, akitamka wameteketea, akitamka wamekwisha, haijalishi wako wapi.
Mlio kwa heri, ukiondoka kwa heri.
Amen.
Silaha yake ni kinywa chake. Kokote waliko wanapatwa.
Tamka tu kamanda mlio kwa heri.
Akitamka wameisha. Akitamka adui wa kanisa wameisha. Akitamka waliofunga kanisa wanaisha.
Kwa heri.
Akitamka waliokuwa wameanza wanaisha.
Amen.
Majeshi, majeshi. Hii bado ishu iko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Haijashuka bado. Mpaka hapa ishu iko wapi? Mbinguni. Amen. Tunaenda sawa sawa eh?
Amen.
Sogea sura ya 40 ili aweze kuyatenda haya. Nini kinatangulia? Sogea sura ya 40 pale. Isaya hiyo hiyo. Sura ya 40. Isaya 40 mstari wa 3. Isaya 40 mstari wa 3. Si tumefika pale?
Ndio.
Mstari wa 3 unasemaje? Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni nyikani njia ya nani?
Sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia ya Bwana, ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Ehe, njia kuu kwa nani? Kwa Mungu wetu. Mstari wa 4, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima vitashushwa.
Bonde litainuliwa na kila mlima na kilima vitashushwa.
Palipopotoka patakuwa pamefanya nini?
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa.
Ehe, patasawazishwa. Huyu ni nani anaongea? Ni habari za Yohana, na yenyewe inaongelewa wapi? Mbinguni. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana
Kwa hiyo na Yohana mbinguni, yani Yesu mbinguni anaandaliwa na Yohana mbinguni anaandaliwa ili watakaposhuka wewe wamekamilika.
wamekamilika.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana
Sogea 53 tumalizie sasa, twende sasa moja kwa moja. Sogea Isaya hiyo hiyo 53.
53.
Mstari wa 4 mpaka wa 5. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Amen.
Amen.
Inasemaje pale?
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Ameyachukua manini? Ehe. Tuanzie mstari wa 3, mstari wa 3. Tuanzie mstari wa 3. Mstari wa 4, wa 3, tuanzie wa 3. Ehe. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye masikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa na wala kuwa ni kitu.
Wala hakumhesabu kuwa kitu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake, na kwa kupigwa kwake,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi tumepona. Haleluya.
hii yote iko wapi? Mbinguni. Haijashuka bado. Sasa saa ikafika sasa. Ile movie kuanzia kwa bikira atachukua mimba ikaanza kushuka kipande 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 kipande.
Atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume.
Wanadamu walioko duniani wakawa hawajui yanayotokea yalishakamilika wapi?
Yalishakamilika mbinguni.
Mbinguni.
Haleluya.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi ya Bwana.
Tunafahamu wote Yusufu akamchumbia Mariamu. Si tunafahamu eh?
Amen.
Akamchumbia Mariamu, Yusufu anashangaa, mchumba vipi tena? Mbona mjamzito? Yeye hajui ujauzito huu ilishakamilika wapi?
Mbinguni.
Anataka sasa mimi dada, mambo yenyewe kama ndo haya, inaonekana nimechepuka, mimi sio mwaminifu, kusema ukweli, nilimwona ameokoka, kumbe ndo hivi jamani.
Angekuwa leo amechepuka.
Yaani sikutegemea. Sasa kwa sababu nimeokoka, sitaki nimwaibishe, nasema kimya kimya. Malaika akamwambia tumeshakuona. Tulia, hii ngoma ni ya wapi? Ya mbinguni.
Mbinguni.
Ishakamilika mbinguni.
Ishakamilika.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ilishakamilika wapi?
Mbinguni.
Kumbe unaweza ukawa unapitia maisha fulani, wewe hujui, kumbe unapita kwenye maisha ambayo mbinguni ilishakamilika.
Ishakamilika. Unatembea kwenye njia ile.
Unatembea mle kwenye njia, afu hawakukwambia kwamba unapotembea ni kwenye njia ambayo mbinguni. Hawakwambiaje, shida ndio hiyo. Ndio maana unachanganyikiwa, unacheka, mbona shida hizi? Jamani mimi mbona hivi? Shida ni kwamba hawajakwambia tu.
Unanielewa? Wangekwambia, mbona ingekuwa safi? Shida ni kwamba hawajafanya nini? Lakini kusema ukweli, ilishakamilika wapi? Umo mule mule, yani mule mule, yani mule. Ukitokea upande wa pili, unajiuliza, hivi imekuwaje? Kumbe ilishakamilika. Hata maisha unayopitia yalishakamilika mbinguni, yalishachongewa njia, yalishatengenezewa njia.
Yalishachongwa.
Hakuna wa kukaa mbele yako, hayupo. Unanielewa? Wa kukaa mbele yako eti akuzuie, eti akukwamishe, eti akuche, hayupo. Kwa nini hayupo? Kwa sababu wewe njia yako ilishakamilika
Ilishachongwa.
Ishakamilika.
mbinguni.
Eh.
Na watu wa kukusapoti kwenye njia yako walishaandaliwa.
Ishaandaliwa na
Yohana mbinguni ameandaliwa na hajui kwamba ameandaliwa kwa ajili ya mtu fulani duniani kumtengenezea njia, hajui kunyosha mapito, hajui.
Kumtengenezea njia, kunyosha mapito.
Ndipo na wewe wako watu walishaandaliwa kwa ajili yako.
Amen, amen.
Cha msingi wewe kaa kwenye njia yako. Songa mbele na njia yako. Endelea kunena, endelea kuomba, chochea moto, koleza moto, endeleza moto, endelea kwenda. Kwa kwenda unavyoendelea, walioandaliwa kwa ajili yako wanavutwa na Mungu. Wanavutwa na Mungu, wanasogezwa. Wanavutwa na Mungu, wanasogezwa. Wewe endelea kuchochea. Hayupo wa kusimama mbele yako. Hayupo. Na akisimama iko sababu iliyokamilika mbinguni. Umeelewa eh? Hata wabaya kusimama mbele yako iko sababu iliyokamilika mbinguni. Wanasimama pale ili wasagwe, ili kilichokamilika mbinguni kwamba hakuna atakayesimama mbele yako kitimie.
Yes.
Si kama kuna mtu anaelewa hapa? Majeshi, majeshi. Jipige kifua useme njia yangu ilishakamilika mbinguni, hakuna adui atakayezuia hapa duniani, iwe wachawi, waganga, washirikina, wasoma nyota, wote isha na wasaga kwa jina la Yesu. Isha njia yangu kwa damu ya Yesu. Sema na kwenda. Piga Bwana makofi kama hiyo. Na kwenda. Asikutishe mtu. Na ile biashara unayofanya mbinguni ilishakamilika. Na ile kazi unayofanya mbinguni ilishakamilika. Na watoto ulionao mbinguni walishakamilika. Amen. Tuende sawa sawa eh? Kwa bikira akachukua mimba na yeye hakuwa anajua kwamba mbinguni walishamuona. Kazaliwa kwenye familia yao na baba yake na mama yake, wana maisha yao ya kifamilia kama wewe hivyo hivyo. Amen. Lakini mbingu zinasema yule pale, Mariamu tumeshamuona, yule pale, yule pale. Ila yeye hajui. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Hata yeye hajui. Anaendelea na maisha yake na hatua zake na mambo yake na shughuli zake, anaendelea. Kumbe mbinguni ilishakamilika. Amen.
Amen.
Baadaye akazaliwa Yesu. Kazaliwa Yesu, wanafamilia wanasema jamani, mtoto wetu huyu, mwanafamilia huyu na hivyo na hivyo. Wana maneno yao wanasema, yani mtoto yani alizaliwa kinamna namna, yani si ikoje na hivyo na hivyo. Hawajui kwamba huu ni hatua zinaendelea sawa sawa na ilivyokamilika wapi? Mbinguni. Sasa ikafika babake ni seremala, akamwambia tuingie kwenye useremala, tuendelee. Wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea. Saa ikafika. Amen. Saa ikafanya nini? Ikafika ya kusimama kwenye jambo lake. Huwa kuna saa ya tabu na kuna saa inafika unasimama kwenye jambo lako. Na ratiba hiyo inajulikana mbinguni. Naomba saa yako ikifika asiwepo adui wa kukuchelewesha, wa kukuzuia, wa kukukwamisha, ateketee kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema kwa damu ya Yesu. Na wapasua adui wote wanaosogea kwenye njia yangu kunichelewesha kwenye ile saa yangu, kwenye yale majira yangu, kwenye ule wakati wangu, kila anayesimama ili anicheleweshe leo nampasua, nampasua, pisha njia kwa damu ya Yesu. Achia njia yangu kwa damu ya Yesu. Amen.
Haleluya. Kwa kaendelea na useremala, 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 wakati uliokusudiwa na Bwana mbinguni ukafika. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Akajisikia niende kwenye ubatizo wa Yohana nikabatizwe. Amen.
Amen.
Kumbe saa imefika iliyokusudiwa wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Kama ilivyokamilika, anaifuata kalenda. Kalenda. Hakuna analotenda nje ya kalenda.
Nje ya kalenda.
Hata kwenda kubatizwa pale ilikuwa ni ndani ya nini?
Ndani ya kalenda.
Ya kalenda. Kafika pale, kamkuta Yohana yuko biza anabatiza, yuko biza anabatiza, yuko biza anabatiza. Kumbe ni saa yake. Saa yako ikifika, jambo lako litokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema jambo lako litokee kwa jina la Yesu. Kuanzia pale akazama, katoka, kitu kikatokea mbinguni. Ikasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Mbinguni ilishakamilika kwamba ndio huyo. Majeshi, majeshi. Nikuulize swali. Kwa kuwa imekamilika mbinguni, Mafarisayo walimpinga au kumpinga? Kumbe hata kama imekamilika kwako mbinguni, wakukupinga huwa wapo. Unanielewa? Ukiona nakupinga haimaanishi kwamba hauko sahihi. Haimaanishi kwamba ndio watakukwamisha. Inakuaga hivyo. Njia iko hivyo. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ukiona vikwazo, kizuizi hiki, shida hivi, tabu hivi, haimaanishi sasa kwamba ndio umekwama hapo. Hujakwama, safari inaendelea.
Endelea. Maana ilishakamilika.
Maana ishafanya nini?
Ishakamilika.
Ishakamilika mbinguni. Haleluya.
Amen.
Mbinguni Isaya hakusema Mafarisayo watamzuia, hakusema. Kwa wakitokea wale mbingu haiwatambui, pasua wakupishe.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yohana akasimama akasema, jamani, huyu ni kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa nini Yohana anasema? Kwa sababu mbinguni alishaonekana ni mtu anayetengeneza nini? Njia. Ameshaonekana, anajipanga kwenye nafasi yake, kwa sababu mbingu zilishamtayarisha tayari. Na mimi naagiza waliotayarishwa kwa ajili ya njia yako waje watokee. Waliotayarishwa kwa ajili ya biashara yako watokee.
Amen.
Kwa ajili ya mtaji wako watokee. Kwa ajili ya wateja wako watokee. Kwa ajili ya huduma yako watokee. Kwa ajili ya kazi yako watokee. Nasema watokee, wakujie kwa jina la Yesu, wafike kwa jina la Yesu. Sema amen. Kumbe huwa wapo. Kila anayekwenda kwenye njia yake kuna watu kwa ajili yake. Wapo kwa ajili yako, na we pia upo kwa ajili ya wengine. Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Kwa hiyo Yohana akasonga mbele, akaendelea, akasonga mbele. Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengeneze njia ya Bwana. Kumbe hiki anachofanya tayari mbinguni kilishakamilika, anatembea mle mle kwenye njia.
Ishakamilika.
Amen. Yesu akaendelea, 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 akaendelea. Ndio hapo tukafika kwenye sura ya 53 sasa. Tukafika pale. Tupasome tena 53 pale, tupasome pale. Ndio tukafika hapo. Tuirudie ile 53, ule mstari wa 3 tuusome vizuri. Mbinguni wanasemaje mstari wa 3? Mstari wa 3. 53 mstari wa 3. Ehe. Alidharauliwa na ukataliwa na nini?
Na kukataliwa na watu.
Hii inaongelewa wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Kwa atakapokuja duniani.
Atadharauliwa na kukataliwa na watu.
Umeelewa hiyo eh?
Pamoja na kwamba ilishakamilika.
Lakini wao kwa sababu hawajui kwa nini wanamdharau, kwa nini wanamkataa, kwa sababu hawajui. Wanasema hey, hafai kabisa. Huyu ajabu kabisa. Huyu hey. Sasa asiyeelewa anaingia kwenye mkumbo. Haleluya.
Amen.
Lakini hii yote ilishakamilika wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Songa mbele kwenye cha kwako, watu wakuelewe, wasikuelewe, wewe chanja mbuga na njia yako.
Amen. Au sikuelewi. Songa mbele. Haleluya.
Endelea, endelea, usijali jamani, mbona sasa watu hivi, mbona wanifanyia hivi, mbona wanipendi, mbona wanidharau, mbona wanitukana, mbona wananikataa, jamani, kwa nini wanikataa?
Haleluya.
Wewe chonga njia, endelea. Kuna mwingine wakimkataa kama kukataa, yani watu hata wanipendi, mama mdogo naye anipendi, shangazi naye si yukoje, yani hivi wakoje, yani hivi kwa nini jamani? Kwani mimi na shida gani? Mungu, mbona mimi nakuomba lakini watu wanifanyia hivi, kwa nini lakini jamani, kwa nini hivi?
Nishapangwa.
Hiyo ilishakamilika huko.
Alidharauliwa Yesu Kristo.
Alikataliwa, alizarauliwa. Unaelewa maana kudharauliwa?
Alidharauliwa afu na kukataliwa.
Tuongee vizuri hapa, tuongee vizuri. Acha ninywe maji kabisa, tuelewane.
Kwenye issue ya kukataliwa na kudharauliwa.
Mbinguni.
Zimeongozana, inaanza na kudharauliwa.
Tunaelewana vizuri eh? Usiseme yani maombi yote haya yanayopiga afu watu wanidharau. Na maombi yote haya. Ngoja nafunga tatu kabla watanielewa.
Wanaokudharau wa kanisani humo. Wa kanisani mnakudharau.
Yes. Mwingine mnapiga majeshi pamoja, mnaomba pamoja, lakini anakudharau ana Anasema wewe Shepherd, nenda kwenye majeshi yako, kwani majeshi ndio nini?
Ila anadharau majeshi yako. Anadharau majeshi yako.
Kwenda huko usinichanganye hapa.
Tangu anza kuomba leo mwaka wa 3 bado hujaolewa. Dharau
Wanakudharau na majeshi yako. Amen. Umekataliwa na nini? Na watu.
na watu.
Ilishapangwa tangu mbinguni kwamba utakataliwa,
Kumbe mbinguni ishafanya nini? Ukiona mtu amekataliwa usio na shaka.
na kama hujakataliwa muda hujafika tu utakataliwa.
Utafanya kila namna, kila njia, unagoma, inagoma. Nini? Mbinguni nasema subiri, wakati wako bado. Huu ni wakati wa kukataliwa, kataliwa, wewe tulia. Saa itafika ukukubali, mambo yatanyoka.
Amina.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Ndio uvuli ule sasa. Kukataliwa, kataliwa kule, magumu magumu yale, ndio bonde la uvuli wa nini? Usiogope mabaya.
Natamani mpaka kujinyonga, natamani kunywa sumu.
Mpaka mtu anaacha kwenda kanisani. Yaani mimi naenda kanisani lakini hata sielewi, mimi nimevunjika moyo nikae tu nyumbani. Ukae nyumbani.
Maisha.
Utakataliwa mara mbili.
Yes, kabisa. Yaani kataliwa mara mbili kuliko ilivyokuwa.
Bora endelee kung'ang'ania.
Kwa jikongoje tuende hivyo hivyo, hata kama wanaukataa huko kanisani nenda tu hivyo hivyo. Nenda tu hivyo hivyo hata kama nenda tu hivyo hivyo.
Amen.
Haleluya.
Hiyo imefika eh? Yes, nenda tu hivyo. Kwa sababu ukiacha kanisani kwenyewe kuna yule Shepherd sina ni nani yule? Yaani hata simuelewaki kabisa. Yaani ananiangaliaga na mjicho.
Achana sio baadaye ng'ang'ania.
Yaani ana mjicho fulani hivi. Yaani mjicho wake ule, yaani mimi hata hivi nimkoseaga nini? Mbona mimi sielewi?
Umeanza kutukana sasa, unadharauliwa eh?
Ndio ni kutukanwa.
Unadharauliwa mpaka unatukana sasa.
Majeshi majeshi. Kumbe mbinguni ilishafanya nini? Na ni ya kitambo tu.
Ishakamilika.
Si ya kudumu, ya kitambo tu.
Haleluya.
Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Alishakataliwa. Alafu tuendelee kuona pale.
Kataliwa na watu.
Kataliwa na watu, sio na Mungu.
Na watu.
Sio na Mungu ni nini?
Watu
Kumbuke kuna kukataliwa na Mungu na kuna kukataliwa na watu.
Na watu. Sasa wewe unataliwa na watu.
Sasa hapo tumekataa na watu, ila Mungu
Na watu.
anakubali.
siongeze makofi kwa Bwana Yesu. Ungekataliwa na Mungu ndio ingekuwa balaa.
Ingekuwa mbaya. Lakini Shepherd AP
Lakini watu, Shepherd, AP, MP, potential, sina ni nani?
hata kama alikuwa RP pote mbali.
Ah, wewe hata kama ungekuwa nani, watu isikusumbue. Majeshi majeshi. Tuendelee pale. Tuendelee pale.
Na hapa wapo waliodharauliana hapa.
ILISHAKAMILIKA mbinguni. Wapo wengi sana.
Wapo sasa hivi wapo.
Waliokataliwa, wapo. Unasema ngoja leo nivae wigi vizuri labda watanielewa, watanikubali. Ndio kabisa.
Aya.
Ukitoka ibadani wanasema so mwigi wake alikuwa anatuletea ili iweje? Unaambia tunaambia na mwigi wake.
Nanunua 77.
Mungu ikamua saba saba sasa. Mwigi wa saba saba ndio atuishia nao.
Wiki 3,000 eh.
Unasema leo nisuke vizuri, yani nisuke vizuri, nibane vizuri, wakiniona labda watanielewa. Ndio kabisa.
Ni kama umeharibu kabisa.
Majeshi majeshi.
Ishakamilika.
Hiyo imeshaamuliwa kwamba utapitia hapo.
Ishakamilika tangu mbinguni. Ishakamilika.
Ishakamilika kwamba utapitia wapi? Ukiona pita usiwe na wasiwasi. Si unaona ufuo na uzima? Tunapita kwenye hali fulani, hatuna wasiwasi. Hatuna shaka.
Ilishakamilika ujue.
Mbinguni ishapangwa kwamba mtapita pa hivyo afu mtavuka, halafu waliopitisha pale watasagwa.
Ishakamilika.
Ndio, watasagwa. Umeelewa eh? Kwamba watawapitisha kwenye hali hiyo, hali hiyo, alafu mkivuka pale watasagwa.
Furahi.
Vipande vipande. Na watasagwa. Wanafanya badala sasa hizi tungekuwa kanisani tumejaa, tuko mle ndani, tuko hapa hivi, alafu hawaache. Hawaache.
Haiwezekani.
Mimi nakuuliza hawaache. Tumejiweka hivi makundi makundi hivi namna hawaache. Hawaache. Haiwezekani. Kwa anawaruhusu kwamba watupitishe pa hivi, pa hivi, pa hivi, alafu tukivuka anawaambia nyie mliopitisha watu wangu pa aina hii.
Mzamieni.
Funikwa na maji wote. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi. Yakipiga majeshi. Yakipiga na leo. Yakipiga na leo. Yanaua kabisa.
Haleluya.
Piga Bwana makofi. Amen. Tuendelee hapo sasa. Kataliwa na watu, mtu huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Mstari wa 3. Na kama mtu ambaye watu humficha nini?
Humficha nyuso zao. Nyuso zao.
Kuna saa unahitaji watu wakusaidie, wanaficha nyuso.
Wanaficha nyuso zao.
Jamani, dada nani, hebu naomba basi tuonane na hivi. Anakwambia niko bize, subiri kidogo, nikikaa sawa takutafuta. Anajificha, hataki kuonana na wewe.
Kabla hujamfikia anajua tayari anakuja.
Anajua kabisa, anajua huyu anajificha.
Anaficha nyuso.
Haijaanzia kwako, ishakamilika hiyo. Na ni ya kitambo tu, itakwisha kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Tuendelee. Ambao huficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa ni nini?
Alidharauliwa wala hatumhesabu kuwa
Kuwa kitu. Kwa akaonekana si kitu. Hapa ni mbinguni, ujue hii inaonekana wapi?
mbinguni bado.
Bado uhalisia wa yenyewe hajafika bado, lakini hiyo imeshakaa hivyo. Amen.
Amen.
Mstari wa 4 sasa. Hakika
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
atayachukua atakapokuja, au mpaka hapo wakati huo ameyachukua.
Ameyachukua.
Kumbe aliyachukua matatizo yako hata kabla we haujakuwepo. Si kama nimeeleweka hapo?
Kabisa.
Hebu rudia tena tusome hapo.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa.
Hakika ehe, ehe, Kumbe kuna mtu anaweza kuwa anapitia kwenye magumu, watu wakadhania amepigwa na wakajua huyu kapigwa na Mungu.
Amepigwa na Mungu.
Ufufuo na uzima wanakomeshwa na Mungu. Mtu akawaza hivyo kwamba ufufuo na uzima walijifanya wao ndio wenyewe, sasa wananyoka.
Na ndio wanavyowaza. Wanamjua Mungu zaidi.
Wanafufua wafu.
Walijifanya wanafufua wafu, walijifanya wanarudisha, wanapigwa na Mungu. Mtu anawaza hivyo. Haleluya. Unanielewa wewe? Ukisikia mtu anasema vipi jamani kanisa lenu, mwambie achana mimi, fanya mambo yako. Wapo hao utakutana nao.
Lazima.
Unakutana nao mtaani, kwanza vipi jamani mnaendeleaje? Kumbe hana lolote, hana chochote, ni nini hiyo? Ni umbea.
Mbele. Da.
Daku. Anakusimanga kwa aina fulani. Ni aina fulani ya masimango. Jamani vipi kanisani jamani? Majeshi yanaendeleaje? Unajua kabisa huyu MKKT huyu. Unajua?
Siku hizi mnasali kweli?
Siku hizi mnasali kweli? Sisi tunaendeleaje? Unaona, unamwambie wewe fanya yako. Ya huku tuachie sisi.
Chana nao, tuachie sisi.
Hii ni ya kwetu, tuachie sisi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ya kwetu atuachie sisi.
Sisi
Unaona? Wakasema amepigwa tena, wakasema pigwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Lakini tuongee, je, kweli alikuwa amepigwa na Mungu? Unanielewa vizuri?
Sema.
Kumbe kuna mambo unaweza kupitia, wananchi wakasema napigwa na Mungu. Watu wakasema hey, Mungu awakomeshe, awanyoshe, wajifanya wanachanganya dini na siasa. Wakaongea, lakini songa mbele, si tunakwenda, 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 na kabla ya asubuhi haijafika wataelewa. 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 Amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Tunaenda pamoja eh?
Amen.
Ehe, tuendelee kuona hiyo. Wakadhani alikataliwa na watu, bali ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Lakini tulimdhania kuwa amepigwa,
Tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali mstari wa 5 sasa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu
kwa ilikuwa juu yake,
na kwa kupigwa kwake sisi
tumepona.
Tumefanya nini?
Tumepona.
Hii iko wapi? Mbinguni, inakamilika mbinguni. Lakini hapa hajaja duniani, hajafika duniani, hajazaliwa na Mariamu, hajaishi bado, vyote havijafika bado, ni mbinguni. Lakini kila kitu kinakamilika ili anapokuja atembee mule mule. Kwa maneno mengine, Kumbe wewe ulipona hata kabla hujaumwa, kwa kuwa mbinguni walishasema ameshapona, ameshapigwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake tumeshapona. Kwa hiyo ulishapona kabla hujaumwa.
Amen.
Si kama nimeeleweka hapo?
Amen. Amen.
Salipigwa kabla hujaumwa na akasema kwa kupigwa kwake. Kwa hiyo ulishapona kabla hujafanya nini? Kwa ukiumwa yaambie magonjwa, we potea. Mimi nishapona kabla sijaumwa.
Nilishapona.
Unasogea wapi hapa? Potea. Si kama nimeeleweka?
Watu wanafikiri mpaka uugue ndio inatenda kazi hapa.
Ilishaisha hiyo. Ukiona tu kuna kahali fulani kananusa, kaambie we mimi nishapona.
Nilishapona.
Alishapigwa kabla we hujaja. Kwa hiyo magonjwa shakuwa, uzima ulishakuwahi, we magonjwa potea. Huna nafasi hapa. Kwa kupigwa kwake nishapona.
Amen.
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 Ameshachukua masikitiko yangu, ameshachukua taabu zangu, ameshachukua huzuni zangu, na mbinguni hiyo ilishaisha. Na aliposhuka duniani anakamilisha ni mule mule. Kwa sababu hiyo uliyeko hapa duniani lazima tuseme haugui mtu hapa, hakuna magonjwa hapa, hakuna kurogwa hapa, magonjwa ya kichawi hayana nafasi, ya kuzimu hayana nafasi, kafara zao ndio hazina nafasi, kwa sababu alishapigwa, nilishapona, yalishaisha kabla sijaanza vita. Nimeimaliza kabla sijaanza kuipigana.
Amen.
Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Unatembea kifua mbele, huogopi paka wa kichawi, panya wa kichawi, popo wa kichawi, mizimu ya ukoo, waganga wa ukoo, wote waambieni mlishachelewa. Amen, amen.
Amen, amen. Amen.
Tunaelewana? Mwingine anasema hii ni ya Yesu, sio ya mimi. Basi nakupeleka kwenye ya kwako sasa. Waefeso sura ya 4. Maki mwingine anasema hapa ni Yesu, sio mimi.
Sasa ya kwako.
Ya kwako basi. Sasa twende kwenye ya kwako sasa.
Yaani ukilala hapa utakuwa ajabu.
Kabisa ya hii ya kwako hii. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Twende, hii ni ya kwako. Hii ya kwako. Maki mwingine anasema sasa ni ya Yesu na Yohana wake, mi hapa yanihusu, mi sasa ya kwa hii hapa ya na hii uikatae.
Utakuwa ajabu.
Majeshi, majeshi. Twende pale Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Twende pale Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Hii ni ya kwako. Tumefika pale Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4.
Yes.
Tuisome pale. Inasemaje pale?
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Kama vile alivyotuchagua. Alivyotufanya nini?
Alituchagua yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu.
Kumbe kuokoka kwako leo ulishachaguliwa, na ulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Kwa utaokoka misingi ya ulimwengu. Amen. Amen.
Unaelewa? Sio sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye aliyetuchagua sisi. Ametuchagua lini? Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amen. Sio baada ya kuzaliwa kwenye tumbo la mama yako. Hiyo ni juzi tu. Ni kabla ya kuwekwa misingi. Tuongee pamoja. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ulikuwa wapi? Kwenye ile familia yenu? Kwenye ule ukoo wenu? Ulikuwa wapi? Ehe. Unaona? Kwa hiyo ilishakamilika wapi? Ilishakamilika wapi? Kwa tupo duniani hapa na tumeokoka kwa sababu tangu mbinguni ilishakamilika kwamba tumeshachaguliwa kuwa wenye kuokoka hapa, kuwa wana wa Mungu hapa. Unanielewa? Hujaokoka kwa bahati, umeokoka kwa kuwa ilishakamilika. Ukiwa mbinguni na mbingu, Mungu akakuangalia huyu hapa na huyu hapa na huyu hapa na huyu hapa na akakuchagua. Ningewajua majina ningetaja. Wewe fulani mbinguni walishajua utaitwa, utazaliwa, utaitwa fulani, utaishi Dodoma, ilishajulikana. Wangetaka uwe Mchina, sababu ungekuwa unapiga jinsho. Tunaelewana?
Haleluya.
Kwani tujiulize, wewe kwa nini Mtanzania? Ni kwa sababu ilishakamilika hiyo.
Ikishakamilika mbinguni itakuwa Tanzania.
Yes.
Itakuwa Tanzania.
Amen. Utakuwa hivyo, ilishakamilika. Kwa hiyo uko hapa mpaka sasa hivi, uko ndani ya ratiba, uko ndani ya kalenda, uko kwenye ile njia unakwenda.
Amen. Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Hebu tuisome vizuri hapo kwamba alifanya nini?
Ile ya
Mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
kuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Alituchagua ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua.
Alitangulia
Alitangulia kufanya nini?
kutuchagua,
Alishatuchagua. Kwa unapotembea duniani, unatembea ni aliyechaguliwa anatembea.
anatembea. Yes,
Aliyechaguliwa anafanya nini?
anatembea.
Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Aliyechaguliwa anatembea,
Sio ninyi mlinichagua, bali ni mimi niliwachagua nikawaweka.
bali mimi niliwachagua ninyi mkazae matunda.
Umeelewa? Tumeshachaguliwa na aliyetuchagua ametuweka. Sasa kama aliyekuchagua amekuweka, wa kukuondoa nani?
Hakuna hajazaliwa
Atuongee vizuri. Aliyekuchagua baada ya kukuchagua akakuweka.
akakuweka.
Amen.
Amen.
Nani anaweza kukuondoa wakati aliyekuchagua ameshakuweka?
Hayupo kuweka, hayupo
Yupo?
Na wala hajazaliwa
Hajazaliwa, hata kuwepo na hatazaliwa.
na hatazaliwa
Kwani kwa sababu aliyekuchagua amekuweka ili uzae matunda.
kuweka.
Kwenye kazi uzae, kwenye biashara uzae, kwenye maisha uzae, kwenye jambo uzae, uzae.
Watatudharau tu, lakini
Wataelewa mbona? Na kila unachozaa kikae. Amen, amen.
amen.
Kumbe tupo kwa sababu tulichaguliwa.
Ishachaguliwa na tumewekwa
Na hatukuchaguliwa baada ya kuzaliwa na baba wala na mama. Hapana. Yes, kuzaliwa ilikuwa ni njia ya kuja kwa sababu tumeshafanya nini? Tushachaguliwa. Na mbinguni ilishakamilika.
kabisa.
Majeshi, majeshi.
majeshi ya Bwana.
Nikwambie kitu. Umezaliwa kwenye familia ile na kwenye ukoo ule, mbingu zilijua utazaliwa humo. Sio bahati mbaya, imekusudiwa. Maana mbinguni ilishakamilika. Amen, amen. Tunaenda pamoja eh? Majeshi, majeshi. Kwa hiyo songa mbele, tembea kifua mbele, tembea kwa furaha zote, tembea kwa amani zote, ukijua anayetembea ni aliyechaguliwa. Unafanya biashara, ujue anayefanya biashara alichaguliwa afanye biashara. Anayefanya kazi hii alichaguliwa afanye kazi hii. Anayefanya hiki ulishachaguliwa kwenye hicho, ulishachaguliwa.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Au tusome kwenye Yeremia ndio utaelewa vizuri. Twende kwa Yeremia ndio uelewe vizuri zaidi sasa. Kila unachofanya ulishakusudiwa mbinguni na kilishakamilika.
Amen. Ishakamilika.
Amen, amen. Twende Yeremia sura ya kwanza pale tuipate vizuri. Uone kwamba ilishakamilika. Yeremia sura ya kwanza pale. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wetu ule ule wa 4 na wa 5. Tumeona pale? Twende pale. Mstari wa 4 na wa 5. Inasemaje? Neno la Bwana likanijia kusema.
Kusema
Kusemaje? Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa.
alikujua, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa,
Sasa kwa Yeremia ni nabii wa nini?
wa mataifa.
Kwa wewe umewekwa kuwa kile unachofanya.
Yes, amen.
Kile unachofanya ndicho umewekwa kuwa hicho. Kama ni biashara, umewekwa kuwa mfanyabiashara wa kimataifa.
Wa kimataifa. Amen.
Kama ni kazi, umewekwa kuwa mwenye kazi wa kimataifa.
Wa kimataifa,
Kile unachofanya umewekwa kuwa hicho, ila kimataifa.
kimataifa. Haleluya.
International level.
Unanielewa?
Yes, international level.
Umewekwa kuwa, yes, international level,
Wa
International level.
wa kimataifa.
kimataifa.
Yes, wa kimataifa.
Pia kuwa mnabii wa kimataifa
Amen. Umeshawekwa kuwa wa kimataifa. Lakini wa kimataifa huwa anaanzaje? Soma mstari wa kwanza. Hapa hapo, rudi mstari wa kwanza. Uone wa kimataifa huwa anaanzaje?
anavyoanza
Anapoanza, namna yake ya kuanza huwa inakuwaje? Mstari wa kwanza hapo hapo. Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi.
ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi.
Ni Mmoja wa nini?
Wa makuhani.
Ni mmoja wa nini?
Wa makuhani.
Mmoja wa wananchi, ni miongoni mwa wananchi, naye ni mwananchi kati ya wananchi wa kawaida. Ila mbingu zimesema ingawa unaonekana ni wa kawaida, wewe ni wa kimataifa. Kumbe unaweza ukaonekana ni mmoja wa wanafamilia, wa wanandugu, wa wananchi, wa nini, ila mbingu zimeshasema wewe ni zaidi ya pale. Kwa hiyo ameanza akiwa mmoja wa makuhani, mmoja wa wananchi, mmoja wa watu wa kawaida,
Haleluya.
Mmoja wa wachungaji.
lakini mmoja wa wachungaji. Lakini mstari wa 5 unasema wewe sio kama wale, wewe sio kama wale, wewe ni wa kimataifa. Ila unavyoanza unaanza kama wa kawaida, kama wengine, mmoja wao, kama kawaida.
Kama mmoja wao.
Wakikuona wanakuona wewe kama wao, maisha kama wao, kula kama wao, madeni madeni fulani fulani kama wao, na wanakudai, wanakuona wewe si kama sisi tu, wewe si kama sisi tu.
Kama sisi. Kumbe na wa kimataifa.
Kumbe hawajui wewe ni wa nini? Wa kimataifa.
Kudaiwa sio issue.
Unadaiwa daiwa tu.
Kudaiwa sio issue.
Mbona kudaiwa kwa issue gani hiyo? Wewe kudaiwa issue gani hiyo?
Hakuzuii mimi kuwa wa mataifa.
Kudaiwa haikuzuii kwa mataifa. Unaelewa eh? Yes. Sikiliza.
Kudaiwa kwamba sio issue.
Sio issue. Kudaiwa. Aya.
Ni njia ya kuelekea kuwa wa mataifa.
Yes, ndio. Ni njia ya kwenda. Unaelekea.
Ndio huzuni zile sasa.
Yes, ndio huzuni zile sasa.
Kupigwa kule sasa.
Ndio huzuni, ndio kupigwa. Yaani jamani, unadaiwa mpaka unabadilisha njia.
Kukataliwa kule.
Kuchelewa kulipwa ukadharauliwa.
Hii njia hii haipitiki. Hii pale kunadaiwa pale unakata njia zingine.
Na
Kuchelewa kulipwa ukadharauliwa.
Unachelewa kulipwa, unadharauliwa.
ishu
Kuchelewa kulipwa unadharauliwa.
Wanaokudai wanakuja nyumbani, unaona yule pale amekuja, sikiliza, naingia ndani, wakija mwambie sipo.
Haizuii kuwa wa mataifa, haizuii.
na mtoto anasema mama amesema hayupo.
Anakuja, hodi, karibu. Mama yupo.
Mama amesema hayupo.
Mama yuko ndani, amesema hayupo.
Watoto wameokoka, hawataki dhambi.
Mama yuko ndani, amesema nikwambie
Amesema hayupo.
Hayupo.
hayupo. Wa kimataifa huyo.
Unakafinya shavu unatulia.
Baadaye unakafinya unaambia, wewe njoo nilikwambia kama una akili unasemaje hiyo mambo?
Ila shasema ila ameshaongea ukweli.
Mama sasa yuko ndani, mimi ningesemaje? Si uko ndani. Si uko ndani, kwani mimi niseme uongo? Kanisani wanasema tusiseme uongo. Mama ananifundisha mimi sitaki. Wa kimataifa unaenda, kumbe ndio mwendo.
Ndio kuelekea
Hiyo ndio ile ya anadharauliwa na ukataliwa, ndio hiyo.
na kukataliwa na watu.
Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana
Ndio mwendo unaenda hivyo. Yote hayo milima na mabonde unaendelea kwenda. Ni mmoja wa wananchi. Kwa Yeremia alikuwa mmoja wa makuhani, lakini mbingu zinasema wewe ni wa kimataifa.
wa kimataifa.
Amen, amen. Kwa wewe ni wa kimataifa, mfanyabiashara wa kimataifa, mwenye kampuni wa kimataifa, mwenye wa kimataifa, mhubiri wa kimataifa.
Amen. Amen. Kimataifa. Wa kimataifa. Wa kimataifa. Wa kimataifa. Haleluya.
Amen. Ila tu kwenye kuanzia kuna mahali unaanzia.
Mmoja wa makuhani.
Mmoja wa makuhani tu, mmoja wa watendakazi, hivyo tu namna hiyo.
Kumbe nina safari ndefu sana.
Kumbe una safari ya mbali mno, mbali sana. Mbingu zimeshakuandaa na mbingu kumeshakamilika kwa ajili ya kwenda unakokwenda.
Haleluya.
Kama mmoja wana Asafu, kumbe ni wa kimataifa.
Amen. Yes. Ni mmoja tu wana Wasafu anaimbisha hapo, hivyo anaimbisha.
Masa tulikuwa naye Mapaja, tulikuwa naye potential.
Ya, tulikuwa naye hapo hivyo namna hiyo, lakini baadaye anakwenda.
Mapaja, sawa sasa.
Wa kimataifa.
Tumesimama
Majeshi majeshi. Kwa mfano baba yetu Baba Gwajima alipokuwa kule kanisani kwao enzi zile akiwa kijana, walikuwa wanamuona Mwanza kule kwa Mzee Swai. Huyu ni mmoja wa vijana hapa. Mzee Swai anasema huyu ni miongoni mwa vijana wangu hapa kanisani.
Mpiga keyboard, mpiga gitaa,
Kumbe mbingu zinasema huyu sio mmoja wao, hii ngoma nyingine.
mmoja wao.
anapiga gitaa pale.
Unaelewa eh? Alikuwa kanisani anapiga gitaa, wanamuona kawaida na yuko hivyo kawaida tu.
Kimataifa.
Lakini vipi leo muziki? Atuongee vizuri.
Mmoja wa kimataifa.
Vipi muziki wa leo?
Yaani huu ndio mfano hai.
Vipi muziki wa leo unaonaje hiyo? Umeelewa eh? Lakini wale aliokuwa nao enzi zile wanasemaje? Tulikuwa naye kanisani, tulikuwa tunapiga naye yani, yule kijana kanisani, tulikuwa tuko wote tumesoma naye tu hivyo.
Na sasa hivi kumuona kazi.
Sasa hivi kumuona tu ni issue. Amen. Amina, majeshi ya Bwana. Upo hapo? Unanipata vizuri? Sema kwa damu ya Yesu. Vile vile ilivyokamilika mbinguni ni vile kwenye maisha yangu halitapungua hata jambo moja. Kwa damu ya Yesu, kila adui kwenye njia yangu ateketee, asambaratike, aharibike.
Ang'oke, achia njia, ninakwenda vile vile ilivyokamilika mbinguni kwa ajili yangu, kwa familia yangu, kwa maisha yangu, kwa biashara yangu, kwa kazi yangu, kwa damu ya Yesu. Kila adui anayekaa kwenye njia na kusaga, achia njia kwa damu ya Yesu, lazima iwe vile vile ilivyokamilika mbinguni kwa ajili yangu, lazima niishi vile vile kwa damu ya Yesu. Kila joka, kila mzimu, kila balaa, kila wachawi na wafyeka na wapasua na wang'oa na wabomoa, teketea, teketea, achia njia, achia njia, niende kule kule ilivyokamilika mbinguni kwa ajili yangu, achia kwa damu ya Yesu, mbele ya kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania yote, ewe adui, achia, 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 iwe vile vile ilivyokamilika mbinguni mbele ya ufufuo na uzima, mbele ya Baba Gwajima, vile vile mbele ya ufufuo, achia, achia kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, na achia moto, achia moto, na kusaga, na kusaga kwa moto ulao, kwa moto ulao, ewe adui, teketea kwa damu ya Yesu. Amen. Majeshi, majeshi. Kwa tunataka tuwashambulie kwa namna hiyo, tuwafyeke, tuambie ilishakamilika mbinguni, hamna nafasi ya kutuzuia, kutukwamisha wala kutuchelewesha, hamna nafasi. Amen. Kitu pekee ambacho huwa kinazuia iliyokamilika mbinguni isitimie haraka kwa mtu ni uzembe wake.
Amen.
Uzembe wake. Kwa mfano, Mungu alisema kupitia Ibrahimu kwamba Israeli, Wayahudi wataenda utumwani miaka mingapi?
400.
400. Alisema vile.
Ndio.
Kweli wakaenda utumwani. 400 ikafika, hawaombi. Wamekaa, wametulia, wanajua Ibrahimu alisema tunasubiri itokee. Haitokei bila maombi.
Bila maombi.
Umeelewa eh? Haitokei bila nini?
Bila maombi.
Hata kama mbinguni ishakamilika, lazima uachie maombi ili yawapasue waliokaa kwenye njia. Amen, amen.
Amen.
390 ikafika, 400 ikafika, 410 hawaondoki.
Haondoki.
415 hawaondoki.
Haondoki.
420 hawaondoki. Jamani kuna nini? Alafu mbaya zaidi, mtu anapokuwa haombi, muda ukifika ndio majanga yanazuka.
Yanazuka. Ila endelee kubaki.
Umeelewa? Yanazuka.
Baki pale pale.
Ndio maana sasa wakati ule ulipofika, ndio maana Farao asiyemjua Yusufu akawa mkali. Kwenye kalenda ya Mungu ni kwamba wanatakiwa watoke, lakini wenyewe hawawezi kutoka. Mungu akasema sasa nitatengeneza njia ambayo mtaniomba ili muondoke. Mungu akitaka utoke, nikwambie kinachotokea, halafu wewe ukawa hujui ni saa ya kutoka, matatizo yanakuja. Yale matatizo lengo lake ni Mungu anakuamsha ili uombe.
Sukuma kwenye kuomba.
Ufunge uombe, ufunge uombe, afu uvuke. Kumbe Mungu alikuwa anasema, mimi nataka uvuke, ila wewe mwenzangu ukalala. Kwa hiyo matatizo nilikuwa nakuamsha ili uvuke twende. Ndio hivyo. Majeshi, majeshi. Ukiona matatizo jamani, Mungu anakuamsha, nataka omba. Saa imefika, ni saa ya kuvuka, chochea maombi. Amen. Wakapata majanga, wakapata majanga, wakaanza kumlilia Bwana. Bwana, ona tunahangaika, tunateseka, tunalia. Mungu akasema, nimelikumbuka agano. Nishaagana nyie miaka 400 mnaondoka. Wenzangu nyie mkalala, mkala matikiti ya Misri, mkala matango ya Misri, mkatulia, mkalia, mkasahau kwa sababu ya matango.
Sawa. Sawa.
Hii sio ya matango, amkeni twende. Amen. Wakapata majanga, kumbe Mungu anataka waombe ili waondoke.
Naondoke.
Amen. Kwa tunapoendelea kwa tunakoleza moto, tunakoleza moto, tunakoleza moto, ule moto unafika, majira yanafika, unaondoka moja kwa moja. Amen, amen.
Amen.
Danieli kwa kuvisoma vitabu akafahamu hesabu ya miaka ambayo Neno la Bwana lilimjia Yeremia kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Akasema
Akaanza kuomba. Anajua muda wa kutoka ndio huu. Akaanza kuomba.
alijua kusoma kitabu.
Yes, kusoma vitabu. Usiona kabla kusoma Biblia, soma Biblia. Amen. Soma vitabu vya Baba, soma Biblia, soma, unasoma, unafahamu kitu, unaipata ahadi ya Bwana, unasoma pale.
Amen.
Amen. Kwa kuvisoma vitabu akafahamu. Kwa yeye yuko utumwani ila alienda na kitabu. Wenzake walienda utumwani bila kitabu.
Bila kitabu.
Cheki tofauti hiyo. Mwingine kwenye tabu ana kitabu.
Kitabu.
Mwingine kwenye tabu mikono mitupu, hana chochote.
Yupo.
Yupo tu. Yuko tu hapo. Hana chochote.
Hamna kitabu cha maombi ya kushindana.
Hana mambo ya kushindana, hana kitabu chochote. Anasema tunasubiri kanisa lifunguliwe, turudi tusali kama kawaida, tumekaa nyumbani tunasubiri. Una kitabu?
Chat.
Zipo tunasubiria kanisa lifunguliwe. Amen. Lakini wewe sio kama wale. Ndio maana una Biblia, una kitabu, una vyote, jipigie makofi, wewe ndio shujaa. Wewe ndio shujaa hasa. Wewe ndio shujaa hasa. Amen.
Amen.
Na unakuja mazoezi, unafanya nini na mambo kama hayo. Wewe ndio shujaa. Amen.
Amen.
Na kwenye wakati kama huu, wewe uliye imara unawafuatilia wale wanaochechemea. Unawatafuta, jamani vipi?
Natumia message.
Tumia meseji, ukipata muda unawatembelea, unamuona, unasema unaendeleaje? Atakwambia tu mimi nipo, kanisa tayari. Ujue wewe upo umekaa. Wale hawakosekani. Amina, majeshi ya Bwana eh? Wale wafanye nini?
Kosekani.
Wale wao wapo. Kwa wewe sasa unawafuata. Unamkumbusha Bwana, kesho Jumapili twende tukutane mahali fulani, unamfuatilia, unawaelekeza kwenye vituo vyetu, unafuatilia, unawaelekeza, unawaelekeza, unahimiza.
Amen.
Amen. Amen. Kwenye safari, kwenye vita kuna wanaokimbia mbio, kuna wengine ni wakuvuta, unawavuta. Amina, majeshi ya Bwana. Unawavuta, unasema fulani kwa wapi haonekani, fulani kwa wapi haonekani, tafuta mpaka tuwapate. Hatutaki apotee hata mmoja kwenye wakati huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akasema sikupoteza hata mmoja. Majeshi, majeshi. Na sisi ili asipotee hata mmoja, kila mmoja anafuatia fulani, kila mmoja anafuatia fulani. Mwenye minsi anawe hivi kwenye minsi yangu nani na nani hayupo, anafuatilia. Hivi kwenye idara yetu nani nani hayupo, anafuatilia. Tunafuatiliana hivyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Usipofuatilia, kuna mwingine hajui kujiongoza, hajui kujisimamia, hajui aje kwenye, hajui. Amen.
Kufuatilia.
Kuna mtu unakuta leo kama hivi amekaa anaangalia nini? Anaangalia tamthilia.
Eva
Inaitwa anaangalia hiyo.
Leo marudio. Angalia.
Angalia. Leo marudio jamani, sijaangalia wiki nzima, leo marudio. Anaangalia hiyo. Unamuuliza majeshi bwana, vipi unaendeleaje? Mimi nipo tu nasubiri kanisa. Limefikia wapi? Anakuuliza limefikia wapi? Ambia bado tunaendelea. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kwa hiyo tunafuatilia, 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 inakuwa nzuri sana. Amen, amen. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo tunapoomba, yale maombi yanasababisha tunakaa sawa sawa na kile kilichokamilika mbinguni, tunatembea kwenye njia ile, tunakwenda, tunakwenda, tunakwenda.
Amen.
Tunataka tuombe. Tufanye nini?
Tuombe.
Maombi yetu ni kumpasua kila aliyekaa njiani. Kila adui wa njiani, pasua.
Piga adui njia.
Pasua adui wa njiani, bomoa adui wa, si tunafahamu adui wa njiani eh? Tunafahamu, pasua adui wa njiani, fyeka, waachie njia, njia ya ufufuo na uzima, njia ya Baba Gwajima, njia yetu, njia yako binafsi. Kila mtu una njia yako. Na ufufuo na uzima kwa ujumla tuna njia yetu, na Baba Gwajima naye ana njia. Kwa unapiga adui wa njia zote hizo.
Amen.
Njia ya biashara yako, njia ya kazi yako, njia ya maisha, wapasue wale, ili kile kilichokamilika mbinguni kwako kitokee.
Itokee.
Amina.
Amen, amen.
Haleluya.
Kwako ifanye nini?
Itokee.
Taka tuwapasue. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Taka tuwafanye nini?
Pasue.
Tuwapasue. Yaani ni pasua, vunja, bomoa, waachie kilichokamilika mbinguni kwako kitokee.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Haya, sasa sema: Baba wa mbinguni, mchana wa leo ninakushukuru kwa sababu mema yote yameshakamilika mbinguni.
Baba wa mbinguni,
Simama mchana wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa namna yoyote niliyokukosea, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kusikia, kwa kuona, kwa njia yoyote, Baba, naomba neema na msamaha wako kwa damu ya Yesu mchana wa leo, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo wewe ulivyoweka mbali dhambi zote za maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu akusamehe maovu yote mchana wa leo, maovu yote yameondolewa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka wamchao. Yale yote yaliyokamilika mbinguni kwa ajili yangu leo, wanaozuia na wafata kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ni silaha za Bwana za vita, mimi ni rungu la Bwana, ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Mimi ni chombo kikali kipya chenye meno cha kupulia na wafata na wapulula. Imeandikwa, huwafanya malaika zake kuwa upepo, watumishi wake kuwa miali ya moto. Mimi ni mwali wa moto, ninakwenda, ni mwali wa moto, na wafata adui wote wanaozuia yale yote yaliyokamilika mbinguni, hawataweza kunitupa kwa njia yoyote kwenye ukingo wa kilima, hawataweza kwa njia yoyote, hawataweza. Kila adui anayetafuta kunikwamisha hataweza. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu navaa uwezo na mamlaka, nimepewa kinywa chenye kunena, ikawa nimepewa kinywa chenye kusema, ikawa. Na mimi leo ninanena kama ambavyo tayari ni wa kimataifa, ni wa kimataifa, na agiza wanaozuia kwa damu ya Yesu na wapasua, na wapasua, na wapasua. Unayezuia nisiende kimataifa kwenye jambo langu lililokusudiwa kuanzia mbinguni, lile jambo lililokamilika mbinguni, wewe unayezuia na kufuata, ewe joka, na kupasua, na kupasua, na kupasua wachawi wote, wanga wote, majoka wote, wakuu wa anga, wakuu wa giza, waliomiliki Tanzania, wanaoshikilia ili kuzuia lile jambo lililokamilika mbinguni, hawataweza, hawataweza. Na wapasua, na wapasua, na wapasua. Achia njia, achia njia, ndiyo njia, achia njia, na wafeka, na wapasua ile njia yangu, achia njia ya taifa, achia njia ya kanisa, achia njia ya familia, achia njia ya biashara, achia njia ya elimu, achia njia ya safari, achia njia ya huduma, achia njia ya ufufuo na uzima, achia, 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 na kupasua, na kupasua kwa damu ya Yesu, ponda,